Kwamba huko Morogoro, katika hali isiyokuwa ya kawaida, mwanafunzi wa kidato cha kwanza shule ya sekondari Kola manispaa ya Morogoro aliyetambulika kwa jina la Judith Korongo mwenye umri wa miaka 15 anadaiwa kumnyonga hadi kufa ndugu yake Edrin Mafwele mwenye umri wa miaka 9 aliyekuwa akisoma darasa la tatu. Tukio hilo lililoleta mshtuko mkubwa kwa ndugu na wakazi wa mjini Morogoro limetokea Jumatano hii majira saa 12 jioni nyumbani wanakoishi watoto hao eneo la Kola manispaa ya Morogoro. Habari zaidi zinaeleza kuwa mtuhumiwa huyo alishafanya jaribio la kumnyonga ndugu yake mwingine Mei 10 mwaka huu ambaye aliokolewa na majirani. Kasilda Mgeni Mulimila kutoka Morogoro ndiye ana undani wa taarifa hii.
Kabla ya hili tukio lililotokea jana tarehe 10 mwezi huu, kilitokea tena kitu kama hiki,
Ya siku ile tena nataka kunyongwa, mimi nikaenda kamuokoa.
Ni tukio linalotia simanzi la kukatishwa maisha kwa binti wa miaka 9 tu. Anayedaiwa kufanya unyama huu ni mtoto wa ndugu wa baba wa marehemu Barnabas Mafwele, ambaye ni mfanyakazi wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Alimchukua mtuhumiwa huyu Aprili mwaka huu huko Ukerewe mkoani Mwanza kwa lengo la kumsomesha, lakini wema umekuwa ajali kwake.
kwa sababu mimi na binti wa kike nataka kampani. Yule mzee akakubali. Kwa hiyo wakafanya process za kumhamisha, wakamleta hapa, ilikuwa mwezi wa pili mwishoni. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 3 akaanza shule,
Ilikuwaje kunyongwa kwa mtoto huyu hadi kufa? Baba mzazi, jirani na ndugu wanazungumza.
lakini amenyongwa ndani, na amenyongwa yani na watu aliyemnyonga walikuwa wawili tu, alikuwa yeye Adrian na Judith ndio walikuwa ndani, kwa maelezo ya Judith mwenyewe.
Ila kule ndani daktari akaniita, mama njoo, nikaenda. Akamgeuza mtoto shingo. Akaambia unaona? Shingo yote ina makovu, angalia huku, angalia mtoto alivyovimba. Huyu amenyongwa. Nikaambia ndio, hata mara ya kwanza nataka kunyongwa mimi nikamuokoa.
Akarudi hapa ndo akaja kusema kwamba bado wanamuoji, lakini inavyoonyesha ni yule binti ndo kafanya lile tukio, kwa sababu huku kuna kama kucha amekwaruzwa na kucha.
Hata hivyo, tukio hili linaonekana sio la kawaida na lazima lifanyiwe kazi.
Kwa hiyo ilibidi niwaulize, na alivyokuja hapa alikuwa akikaa nje na anabaki analia. Mimi
Lakini sijui labda kama na mapepo ana kitu gani, kwa sababu siku ya kwanza alipokuwa anataka kumnyonga mwenzie ndani, sisi tumefika pale. Tulivyofika pale, yule akaenda huko chumbani. Dakika 10 hazijafika anatokea barabarani. Hebu niambieni mtu wa namna gani huyo?
Jeshi la polisi limethibitisha kutokea kwa tukio hili na kwamba wanaendelea kumshikilia binti huyu kwa mahojiano zaidi.
Kuna utata wa mazingira hayo, lakini polisi tumemshikilia Judith na tunaendelea kufuatilia moja kujua kilichoajiri ni kitu gani.
Kwa mujibu wa baba wa marehemu, mazishi yanatarajiwa kufanyika Jumamosi wiki hii mara baada ya kuwasili kwa ndugu na jamaa wanaosubiriwa kutoka mkoani Mwanza na Rukwa. Kasilda Mgeni Mlimila, Star TV, Morogoro.